Ya hiki ambacho kimeendelea kumshtaki Mbarikiwa, nimetambua ma kweli Christina Shusho, wewe ni wakala wa shetani kabisa. Nimetambua hakuna mtumishi wa Mungu aliyewahi kwenda kushtaki gerezani kwa sababu aidha kuuziwa ama kudhalilishwa. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyewahi kwenda kushtaki gerezani. Hakuna mtumishi wa Mungu aliyewahi kwenda kushtaki kwa sababu amedhalilishwa. Hakuna hata siku moja, hakuna. Biblia katika Mwanzo, katika kitabu cha Mwanzo mpaka Ufunuo, hakuna mtumishi wa Mungu alipowahi kwenda kushtaki kwa sababu amedhalilishwa. Kilichokusumbua na kitu ambacho kilikuwa ndani yako ambacho ndicho kimefahamika kinachokusumbua ni ushetani ndani yako uliomo, lakini pia na hicho ambacho kinachokuwa kwamba unataka mume wako kumtumikia Mungu, umalaya, hamna kingine. Yesu asifiwe. Ya, nizungumze tu juu ya kila ambacho kimeweza kutokea siku ya leo ambayo Christina Shusho amechukua hatua ya kumshtaki mchungaji Mbarikiwa Mwakipesile. Niongee jambo moja kwamba waimbaji ninyi, na sijajua wewe unaweza ukawa umesimama kwenye ngo gani ambayo pengine unasema kwamba una Mungu, kwa sababu ikiwa kwa maovu na maisha uliokuwa unayaishi mwanzoni haukuwa hivi sasa hivi ulivyo. Umejaribu kujipambanua wewe mwenyewe ya kwamba kuachana na mume wako, kwamba ulitaka pengine ukafanya hiki, lakini katika Biblia imesema kwamba mtu aliyeacha mume au mke, aliyeacha mume au mke au mume pasipo labda pengine labda kwa sababu sisi tutaka kwamba pengine labda uelezee kwamba pengine uliachana naye kwa sababu kwa ajili ya nini, pengine alikukera, pengine alikuwa anazuia kusudi lako, lakini hamna sababu za msingi. Sasa leo hii umejaribu kuishi maisha hayo ya kwamba umeachana naye ukafanya ukamtumikia Mungu, lakini tunakuona ukiwa unaambatana na wasanii wa nyimbo za kidunia, lakini leo hii umekemewa, umejaribu kuchukua maamuzi haya. Nizungumze jambo moja kwamba Christina Shusho, tambua ya kwamba kama kweli una roho ya Mungu ndani yako, naamini kabisa ya kwamba wewe hapo ulipo, pamoja na kwamba umeshaanza kushtaki hili jambo limeshafika kwenye mahakama, lakini najua kabisa kutoka ndani ya moyo ya kwamba wewe mwenyewe hapo ulipo, ili jambo bado unazidi kufikisha mara mbili, kwa sababu kumshtaki Mbarikiwa ni wapi ambao kakosea, kwa sababu sisi tupo ama mtu wa Mungu yupo kuwa badala ya Mungu. Popote ambapo uovu utasimama, au wewe ni mmoja mtu ambaye atasimama na kuweza kukemea kwamba hapa hapana. Sasa kwa maelezo yako na kwa maisha ambayo umeyaishi na kwa namna ambayo ulifafanua kwenye mitandao, lakini si kana kwamba ni Mbarikiwa tu aliyekemea. Wako watu wengi ambao walikemea, watu wa aina mbalimbali, kila mtu popote alipokuwa anasikia mambo hayo, lakini pia nakuona kwamba unapatana na watu ambao wapo katika ulimwengu wa kidunia kule. Alikuonya kwa mambo mengi, lakini Mbarikiwa ndiye amemchukulia hatua. Mimi nahoji tu ya kwamba pengine baba yangu Mbarikiwa inaweza ikawa ni njia ya Mungu amependa apite mazingira hayo, lakini tambua ya kwamba, jaribu kutafakari ukiwa umekaa kwamba maisha haya ambayo umeamua ya kumshtaki mtumishi wa Mungu kweli kweli, naamini ya kwamba hautabaki salama vyovyote ulivyo, hautaweza kusalimika. Kama kweli unaimba na umeokoka kwamba unaenda mbinguni, kuna ambako unapata rejeo kwamba utaenda kule mbinguni, naamini ya kwamba machozi na maumivu yote ambayo Mbarikiwa atakuja ateswe ama hii hatua ameichukua, utakuja utolee hesabu yake. Sina imani kama ni mtumishi wa Mungu. Huwezi kuniambia kwamba ni mtumishi wa Mungu. Kinachokusumbua ninyi ni umalaya, hamna kingine. Huwezi kusema kwamba achana na ukamtumikia Mungu, tunakuona unaambatana na watu ambao ni watu ambao wanaimba nyimbo za kidunia. Na ilikuwa na imani ya kwamba pengine kama ungemhubiria mambo ya kutaka kumvuta huyo mtu ambao ulikuwa naye karibu. Lakini kipande kubwa unakuwa naye karibu, unakuwa unapongezana kwa mambo ambayo yanakuwa hayapelekei ya kwamba pengine kubadilishe. Sasa leo umejaribu kuonywa, Mbarikiwa ndio umemchukulia hatua za kumshtaki. Niseme ya kwamba haya ndio tuliandikiwa. Sikia Biblia katika kitabu cha Timotheo wa pili sura, Timotheo wa pili. Timotheo wa pili sura ya 4 mstari wa 2 nasema, lihubiri neno, uwe tayari wakati ukufaa na wakati usiokufaa. Karipia, kemea na kuonya kwa uvumilivu wote na mafundisho. Karipia, kemea na kuonya. Sisi tupo hapa kuwa walinzi, tupo hapa kuwa walinzi, tupo hapa kuwa walinzi. Wewe ni nani mtumishi wa Mungu usizungumzwe? Wewe ni nani usizungumzwe? Usizungumzwe, wewe ni nani? Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, Isaya 58 mstari wa kwanza inasema, piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu kosa lao na nyumba ya Yakobo dhambi yao. Piga kelele usiache, paza sauti yako kama tarumbeta, uwahubiri watu wangu makosa yao na nyumba ya Yakobo, na watu ambao nao au uambie. Huwezi kumzalisha Mungu, sisi tumebaki tumekuona tu hata kama una huduma kubwa. Sasa naamini ya kwamba tayari umeshachukua maamuzi hayo, ila nimejifunza kitu kwamba waimbaji mna shida kubwa sana.
Kwa sababu wewe kama una Mungu kabisa, mimi sina imani kama mtu yote una Mungu unaweza kumshtaki Mbarikiwa Mwakipesile. Unufaike nini pengine afungwe, baada ya hapo kitoke nini kwa maisha yako? Kitoke nini? Tambua ya kwamba kila maisha na malipo yake, yana malipo kila maisha. Uwezo ukawa mcha Mungu na mtu ambaye anamtumikia Mungu na nyimbo za imani za Injili. Vitu kama hivi ambavyo Mbarikiwa amevikemea, unajaribu kwenda kumshtaka, kosa nini Mbarikiwa? Amenukuu usemi wako uliosema kwamba mtu aliyekuondolea tongotongo unakokwenda kule lazima naenda kuchepuka nje, na hapo hakuna kinachoweza kuzalishwa. Ukaribu mwingi ambao unaonyesha na watu wa ulimwengu hao, kuna vitu ambavyo vitaendelea ambavyo sio vizuri. Sasa leo imechukua hatua hiyo. Mtumishi wa Mungu wapi ambapo anaenda kushtaki? Alishtaki wapi? Mbarikiwa ni wangapi ambao wanamsema? Wanamsema wangapi ambao wanamsema? Akina Zumaridi hawa wamemsema juzi juzi hapa. Umeona anaenda kushtaki? Kwa sababu sisi tunavyokuwa watumishi wa Mungu tunakuwa tumeweka uhuru wa kuzungumza na mtu aina yoyote yule, hata kama ni jambo baya, lakini ikiwa atakutuma na kusingizia, wakifanya research na maisha yako na background ya maisha yako yote, wakosa kwamba hapana, yeye mwenyewe ataanza kuona aibu. Mbarikiwa ni ngapi wanamsema, lakini baada hapo wanafuata mkia wenyewe. Wewe hapo umezungumza neno kushtaki, ufaidike nini pengine? Nirudie kusema kwamba kilichokutoa kwa mume wako ni umalaya, hamna kingine, hamna huduma, hamna utumishi wa kwenda kumtumikia Mungu. Ingelikuwa ni utumishi, hata Yesu ingefika mahakamani kwa kumshtaki Mbarikiwa. Mtumishi wa Mungu lazima uwe muda wote uwe sensitive, yani uwe ni mtu ambaye upo wazi, umejipambana, umejiweka kwa namna yote ambayo itakukuta, hata kama ni kushtakiwa, hata kama ni kuzungumzwa, uwe tayari kuzungumzwa na watu wakuchunguze. Mnaishi maisha ya kisiri, mkiguswa hapo mnaanza kunanili. Maana hapa unaenda kumshtaki ni aidha ni ukweli, hivi vitu ni ukweli, hujadhalilishwa. Kwa sababu matusi haya hata Yesu hajaanza, baba zetu wa imani hajaanza matusi kuwatukana haya. Walitukana matusi mengi, lakini bado kwa sababu walikuwa ni mmoja wa watu ambao waliishi maisha ambayo yalikuwa na unyofu, hawakuwa na kushtaki. Na baada hapo walipofanyia research kwanza kuwachunguza, hamna kosa lilotokea. Wewe pako unaenda kushtaki kujua kwamba ili jambo lilikuwa moyoni mwako ni umalaya kabisa. Yangu ni hayo, tutazidi kuendelea kukuambia kwamba kilichotoka kwa mume wako ni malaya, hamna kingine. Amen.